Fungua pamoja nami Biblia katika kitabu kile cha Luka sura ya 16. Lakini sitaacha kukushukuru ndugu yangu Ezekiel Ndikumana kutoka pale Alabama, Marekani.
Biblia inasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa, na maskini moja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata umbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, au burudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiwezi, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu.
Narudia mstari wa 27, sikiliza kwa makini. Yule tajiri akasema, basi baba, na kuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akamwambia akasema, wanao Musa na manabii, na wanawasikilize wao. Akasema, la, baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akitoka katika wafu. Kichwa cha ujumbe kwa wewe unayenitazama na wewe uliyeko hapa kinaitwa mtu akifa anakwenda wapi? Kuna ujanja mwingi ambao unafanyika katika ulimwengu wa leo. Zipo elimu nyingi katika dunia ya leo.
Nataka kila mtu apige makofi kwa Yesu. Kila mtu. Usipige kimya kimya, piga. Sema, mtu akifa anakwenda wapi? Nisikilize, Biblia mahali tumesoma inazungumza habari za watu wawili ambao walikuwa wako duniani. Nisikilize kwa makini, naomba tulia. Wahudumu, naomba tulieni. Hao wenye majini sogeza pale. Wahudumu mtulie. Nimesema hivi,
Zipo elimu nyingi, mtu akifa anakwenda wapi? Na inawezekana hata wewe unayenisikiliza haujajua mtu akifa anakwenda wapi. Jioni ya leo nataka nijibu swali hilo. Kuna watu wanaamini ya kwamba mtu akifa anakwenda mbinguni, na kuna wengine wanasema ya kwamba mtu akifa anakwenda jehanamu, na kuna wengine wanasema ya kwamba mtu akifa anapotea, hakuna kumbukumbu yake tena. Nisikilize, hizo ni elimu za kibinadamu, hizo ni elimu za duniani, na wengine wote nimewataja, lakini nataka nikwambie ya kwamba mtu akifa ziko sehemu mbili za kwenda. Sema kwa sauti, mtu akifa ziko sehemu mbili za kwenda. Nisikilize sasa kwa makini. Mtu akifa Hata wewe ukifa leo, hata wewe ukifa kesho, sehemu za kwenda ziko mbili, na hizo sehemu utaendaje endaje inategemea matendo yako kabla haujafa yalikuwa vipi. Sehemu za kwenda ni mbili, nazo zinategemea. Mtu akifa, sehemu za kwenda ziko mbili, na ndipo tumesoma kwamba palikuwa na mtu mmoja tajiri ampenda Yesu. Tajiri moja alikuwa kila siku zote kwa anasa. Maisha yake yalikuwa ya anasa, maisha yake yalikuwa mabaya, maisha yake yalikuwa ya ulevi, maisha yake hayakumpendeza Mungu, lakini alikuwa na pesa. Na nimekuja kushangaa, watu wengi wana pesa lakini hawajakuwa na Yesu. Watu wengi wana pesa lakini hawana pesa, hawana Yesu. Hata wewe unayenitazama kwenye TV yako, ninajua una pesa lakini hauna Yesu. Biblia inasema huyu tajiri alikuwa na pesa, alafu pembeni yake alikuwa anakuja maskini mmoja, jina lake alikuwa anaitwa Lazaro. Sema Lazaro. Biblia inasema huyu jamaa alikuwa maskini, huyu jamaa alikuwa fuka, huyu jamaa hakuwa na pesa, huyu jamaa pesa zilimpita kushoto. Lakini cha kushangaza na jambo la kufurahisha ni kwamba huyu jamaa hapo umeshikwa, hapo umeshikwa, hapo umeshikwa, hapo umeshikwa. Sema ameshikwa. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza, sikiliza, pigia Yesu makofi. Nasema watoto na watu wazima, pigia Yesu makofi. Huyu maskini pamoja na kwamba alikuwa hana pesa, lakini alikuwa na Yesu. Ni afadhali ukose pesa lakini umpate Yesu. Ni afadhali ukose hela lakini uwe na Yesu, lakini uwe na Yesu. Afadhali umasikini lakini ukawa na Yesu. Huyu jamaa alikuwa na Yesu, huyu jamaa alikuwa ameokoka, lakini jamaa siku zote alikuwa anakula kwa tajiri. Anaenda pale kwa sababu ni maskini, anaenda kuomba msosi kwa tajiri. Akifika pale anakutana na maumbwa, na ndio maana matajiri wengi wanafugaga maumbwa, wanafuga na pusi nazo, wanafuga na paka. Alafu zile paka kwa sababu ya kufuru na kwa sababu ya zile kufuru, hawa matajiri wanaziita paka majina ya watu. Unasikia paka inaitwa Suzi, paka inaitwa Suzi, na unakuta mbwa inaitwa John. Matajiri, kuwa na tajiri na ukiwa tajiri na Yesu ndio inalipa. Utajiri bila Yesu haulipi. Mtu akifa na kwenda wapi? Sasa kama kawaida Biblia inasema yule masikini akafa. Na siku zote masikini wanatangulia kufa, kwa sababu hata akikosa panado ya kunywa kichwa kinamuuma mpaka anakufa. Wengi wanatangulia kufa ni masikini. Alafu kwenye misiba yao watu wanakuaga hamna, kwa sababu kwenye msiba wa maskini hauwezi kukuta wamepika mchele. Kwa hiyo watu wengi hawaendi kwa sababu hakuna mchele, maana aliyekufa ni masikini. Nisikilize, hata kwaya haziendagi kwa sababu kwa masikini hamuna msosi. Lakini nataka nikwambie, Yesu anakujua hata ukiwa masikini. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Sikiliza, yule jamaa akafa. Sema masikini akafa. Biblia inasema alipokufa akachukuliwa mpaka kifuani pa Ibrahim. Sikiliza injili hiyo. Alipokufa masikini akachukuliwa mpaka kifuani pa Ibrahim. Alafu Mungu sio Asumani, Mungu sio Msukuma, Mungu sio Mkimbu, Mungu sio Msafwa, Mungu sio Asumani, Mungu sio mwanadamu. Siku moja, sema siku moja, naye tajiri akafa. Nataka nikwambie utakufa tu. Uwe na pesa utakufa tu. Hata ukiwa mchawi utakufa tu. Loga watu wote utakufa tu. Kufa ni lazima. Uwe mrembo, sura inaita kama ya kwangu, utakufa tu. Unacheka nini? Kwani mimi nikoje? Mimi naeleweka, si wewe mwenyewe unanitazama. Ningekuwa sieleweki usingeniangalia, sura inalipa hii.
Tajiri naye akafa. Sikia, tajiri masikini imesema akachukuliwa. Biblia inasema tajiri akafa alafu akazikwa. Kwa masikini haijasema alizikwa, imesema akachukuliwa. Kwa tajiri nasema akazikwa. Na kumuzika tajiri wachungaji wanapendekezaga. Hata kama sio mchungaji, hata kama aliyekufa sio mshirika wake, wanawahi nao wanaenda kwenye msiba wa tajiri, wanafuata msosi. Nigonge nisigonge? Nigonge nisigonge? Lazima nigonge injili ya Yesu, hata kama ikikugonga, ukinipenda usinipende, kama ni noma bora iwe noma, lakini ukweli uambiwe. Hey, haleluya! Tajiri akafa. Alafu mazishi ya tajiri, tajiri hazikwagi siku hiyo hiyo, wanasubiria kwanza. Alafu watu wanaenda pale, wakishaenda pale unakuta imeundwa kamati ya mazishi. Wakati kwa masikini hakuna kamati, alizikwa siku hiyo hiyo faster faster. Tajiri akafa, wachungaji na mapadri wakaenda kujipendekeza. Oh, huyu alikuwa mshirika wetu, huyu alikuwa mtu mzuri. Tulipoitisha tamasha alichangia 600,000. Huyu alikuwa mtu mzuri. Kumbe lilikuwa malaya kila mtari na mwanamke. Mtu akifa anakwenda wapi? Sikia, tajiri Biblia inasema akazikwa, na mazishi yake yalizikwa na watu ambao wamesoma, wanajua nini wanafanya. Alafu mazishi yake kwaya nazo zikajipendekeza. Kwaya ya Mtakatifu Petro ikaenda, kwaya ya Mtakatifu Maria ikaenda, kwaya ya Mlimani ikaenda, kwaya ya Bondeni ikaenda, kwaya ya Mwambani ikaenda, kwaya ya Kaloleni ikaenda, kwaya ya Kumwambani chini ikaenda, kwaya ya Mamba ikaenda. Yani zikaja kwaya hata ambazo hazikualikwa. Kwa nini? Tajiri anazikwa. Alafu wachungaji wamevaa na mavazi yao mazuri kama ya kwangu, wakafika pale wanajipendekeza sasa, wanaanza kumuamrisha Mungu, wanamwambia Mungu, huyo mtu alikuwa mtu mzuri, sasa tunakutaka umweke pema peponi. Yani hiyo pepo hawakuchangia hata tofali, lakini wanamwamrisha Mungu aliweke lizinzi na lilevi liende peponi. Haiwezekani, haiwezekani. Wazinzi na walevi hawataurithi uzima wa milele katika jina la Yesu. Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na wewe unanitazama kwenye TV yako, nataka nikwambie, mtu akifa anakokwenda, nisikilize. Kabla Yesu ajaja, watu wote waliokuwa wamekufa walikuwa wanakwenda kuzimu. Alafu kule kuzimu kuligawanywa sehemu mbili. Ya kwanza ilikuwa chini kidogo, alafu ya pili ilikuwa juu. Hii ya juu paliitwa kifuani pa Ibrahimu, ni juu, hapana mateso, kifuani pa Ibrahimu. Hapa chini kulikuwa ndiko kuzimu kwa watu watenda mabaya, kulikuwa shimo refu. Alafu mtu mtakatifu akifa alikuwa anaenda hapa juu panapoitwa kifua cha Ibrahimu. Kwa hiyo siku hizo Yesu alipokufa alishuka mpaka kuzimu, akaenda kutenganisha. Kwa hiyo siku ya tatu alipofufuka, alifufuka na watakatifu wote. Ukisoma maandiko yanasema siku hiyo makaburi mengi yakafumuka na watu waliokufa zamani wakaanza kuonekana mjini. Maana yake Yesu akafufuka nao akawapeleka mahali panaitwa paradiso. Halafu wale watenda dhambi wote walibaki kuzimu, mahali penye mateso. Sasa jibu ni hili: mtu akifa kama alikuwa ni mtenda dhambi, breki ya kwanza mahali pa mapokezi panaitwa kuzimu, penye matatizo, penye moto, penye mateso. Hata kama alikuwa na sali, ili mradi alikuwa na dhambi, anaenda kuzimu, kuzimu. Alafu mtu kama alikuwa ameokoka, ameacha dhambi, akifa anapelekwa break ya kwanza paradiso. Sikiliza tena, kuzimu, kuzimu sio jehanamu. Hey. Kuzimu sio jehanamu. Kuzimu ni sehemu ya mapokezi wa malaya wote, wazinzi wote, waenda wapiga ramli wote, wapiga manyanga wote, wanaoiba wake za wenzao wote, wanaoiba waume za wenzao wote, wasengenyaji wote, waongo wote, wapiganaji wote, wanaoua albino wote, majambazi wote. Sehemu ya mapokezi wa kifa panaitwa kuzimu. Wanasubiria siku ya hukumu ambapo watapelekwa mahali pa mateso ya milele panaitwa jehanamu. Paradiso sio mbinguni. Paradiso sio mbinguni. Paradiso ni sehemu ya mapokezi ya watakatifu wote, walioacha dhambi wote, walioacha umalaya wote, walioacha uzinzi wote, walioacha kuiba waume za watu wote, walioacha kunywa pombe wote, walioacha kuiba mitihani wote, walioacha kuangazia majibu wote. Wakifa wanaenda paradiso wakingojea siku ya mwisho wapelekwe mbinguni. Umenielewa? Sasa hawa jamaa wakawa wamekufa, tajiri yuko kwenye mateso na huyu masikini duniani, lakini mbinguni tajiri yuko kwenye starehe, anamwemweleka. Lile litajiri pamoja na maombi ya mchungaji, pamoja na maombi ya paroko, pamoja na maombi ya mashehe, waliomba wakajipendekeza, lakini lile litajiri liko motoni linaungua. Taka nikwambie, maombi ya mchungaji wako hayana sehemu juu ya maisha yako. Ukitaka kwenda mbinguni, badilisha matendo. Uwe na matendo mema, matendo safi, matendo mazuri. Mungu hashawishiwi na maombi ya wachungaji mtu akifa. Mungu hashawishiwi na maombi yangu. Hata ukifa ukisema mimi wakaniitia Amani Mwasote, nataka nikwambie siji kukuombea tena. Mimi nakwambia iko siku akiniambia kazike, nitaenda kuzika li jamaa, nitasema Mungu, hili li jamaa matendo yake sikuyajua, weka popote. Weka popote. Kama ni kuzimu, wewe ndio unajua. Na nyewe wachungaji acheni kujipendekeza. Mkiona nitajize baba, weka tena mahali pema peponi, peponi pa mamako. Weka popote. Matendo yataamua. Matendo yataamua. Sio wachungaji wanaoamua, ni matendo yako yataamua. Hata kama ulikuwa unatoa sadaka nyingi, matendo yataamua. Kuna mijitu inatoa sadaka nyingi, lakini bado mizinzi ipo kanisani, inaagiza na debe la pombe, inaambia nikitoka hapa nikute debe la pombe. Ninasema safari hii soko la batu naliondoa katika jina la Yesu. Yule tajiri akawa anateseka. Alipokuwa anateseka, sikiliza maneno ya msingi. Baba, naomba umtume Lazaro aende duniani aniletee tu maji, maana mahali nilipo ni pa mateso. Aniletee maji kidogo niuburudishe ulimi, maana mahali hapa ni shida, mahali hapa ni mateso. Sasa mtume Lazaro. Ibrahimu akajibu hivi, samahani, kati ya wewe na sisi kumewekwa shimo refu, wa huko hawawezi wakaja huku, wala wa huku hawawezi wakaja huko. Hata kama wamejifunza kuruka hawawezi kuruka. Kwa hiyo haiwezekani. Akamwambia, basi kama hilo limeshindikana na kama hilo halitoshi, ninakuomba Umtume aende duniani akawaambie ndugu zangu watano. Jamaa akaanza umisheni akiwa kuzimu. Jamaa akaanza injili akiwa kuzimu. Anamwambia Ibrahimu, nenda duniani uwaambie ndugu zangu watano wasije wakaja mahali hapa, maana ni pa mateso. Tajiri alikuwa amechelewa, alikuwa ameshachelewa. Nenda. Ibrahimu akamwambia, hata akitoka mtu kwa wafu hawatamsikiliza. Kule wanao Musa na manabii, wasipowasikiliza hao, hata akitoka mtu kwa wafu hawawezi kuamini. Kule duniani wanao akina Tozo, wanao akina Pesa Mbili, wanao wachungaji kibao hapa. Wasipowasikiliza hao akina Amani, akina Mwashitete, akina Mugode, akina Frank, akina Mwakama, wasipowasikiliza wanakwaya kutoka mbugani, kutoka Simike, hata mtu akitoka kwa wafu hawawezi kuamini. Isikilize, saa ya kuamini ni sasa, kabla hujafa. Ukifa hakuna kutubu, ukifa hakuna kwenda kanisani, ukifa hakuna kutoa sadaka, ukifa hakuna kuimba nyimbo, ukifa umekufa, matendo yako yanaandikwa. Isikilize, ukiwa kuzimu ni moto, kuzimu ni mateso. Nataka nikwambie, ndugu zako waliokufa siku nyingi walikufa wako dhambini, sasa hivi wako kwenye maombi, wanaomba mchana jioni ya leo uokoke. Yaani jinsi wanavyoteseka, wanatamani usiende walipoenda. Ndugu zako, baba yako aliyekufa, nataka nikwambie saizi yupo anateseka, maana hakuwa ameokoka, na sasa hivi ana maombi, anaomba ya kwamba usije wewe ukaenda mtoto wake. Nataka nikwambie hata mama yako aliyokufa ana maombi sasa hivi kule kuzimu, maana anaugua, maana anaungua, anateseka. Ombi lake ni kwamba wewe uokoke, usiende mahali pa mateso. Wale ndugu zako waliokufa wako kwenye maombi sasa hivi, wanatamani saizi tukisema wanaotaka kuokoka wanyoshe mikono. Wanatamani sana ya kwamba unyooshe mkono usije ukaenda mahali pale pa mateso. Jioni ya leo, mtu wa Mkwajuni, injili hii nimehubiri bila siri, nimehubiri bila kukupembeleza. Ni injili ya kukuleta kwa Yesu, ni injili ya kukuleta msalabani. Usingoje ufe na sala za marehemu. Sala za marehemu hazitakusaidia, maombi ya wachungaji hayatakusaidia, sadaka zako, michango yako haitakusaidia. Ukitaka uende peponi, ukitaka uende peponi, okoka jioni ya leo. Nikifumba macho, inua mikono yako juu. Wewe unanisikiliza, ukifa utakwenda wapi? Wewe unanitazama, ukifa utakwenda wapi? Majibu haya jioni ya leo unaweza kuyajibu mwenyewe. Majibu hayo leo ni rahisi kwako. Jawabu ni kuokoka, kumpa Yesu maisha. My God. Shusha tena mikono yako chini kabisa, funika macho yako. Nasema nataka nikifa niende mbinguni. Nataka kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi. Sasa hivi ndugu zako waliokufa wana maombi, uokoke. Wewe unataka kuokoka, ni saa yako. Inua mkono wako juu sasa. Inua mkono wako juu, my God. Wote inua mkono wako juu. Wewe unataka kuokoka tu, inua mkono wako juu. Nataka nikuombe. Kuna ndugu zako wako kuzimu sasa. Kuna ndugu zako